بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kutaja vikosi alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwavamia maadui mbalimbali baina ya vita vya Ahzab na Bani Quraidha mpaka sulhu al-Hudaybiyah. Na leo insha Allah taala tazungumzia vikosi viwili alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza sariyatu Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu liqatl al-Yusri ibn Rizam al-Yahudi. Katika watu ambao katika tarehe wameleta tabu sana, na ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza kuhusu wao kuwa ni tabia, ni kuwa Mayahudi hawapendi kuona ulimwengu umetulia tangu enzi hizo. Lazima watafanya fitna fulani kuzuke vita mahali popote duniani, na ila julikana kwao, na wawasha vita mara nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala alitoa sababu ile vita vyaondoka. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wayas'auna fil ardi fasada. Ni watu ambao daima wafikiria vipi walete ufisadi na uharibifu katika ardhi. Wako hivyo, ndio tabia yao kimaumbile, wapenda shida ziwapate walimwengu, hawapendi watu waishi katika utulivu, ndivyo walivyo. Kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walikuwa wakileta fitna kila wakati, kila wakati wakileta fitna. Hata Ghazwatul Ahzab waliokwenda kuwasha moto ni Mayahudi, wao ndio walizunguka katika kutia fitna katika makundi mbalimbali waje kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni tabia yao, lakini hawawezi katika vita vyovyote kupigana peke yao, illa bihabli min Allah wa habli min an-nas, lazima watafute watu wengine wasaidie. Hawezi, sababu ni watu waoga. Allah subhanahu wa ta'ala amewapiga na muhuri wa uoga, duribat alaihim adh-dhillatu wal maskana, wakati wote wako hivyo. Wala msione wajipige kifua sasa hivi katika ardhi. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, usione kile wanachokifanya katika ulimwengu kuwa wana nguvu. Lau kama watawachwa wasimame peke yao hawezi kufanya chochote. Watu waoga sana. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin, atamani mmoja wao lau kama aweza kuishi miaka 1000. Wapenda sana dunia. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati. Haya yote Allah ameyazungumza katika Qur'an kuhusu wao watu. Kwa sababu ya huyu bwana Al-Yusair ibn Rizam al-Yahudi, Mtume salama kutumana aende akauawe huyu mtu. Lamma qutila Sallam ibn Abi al-Huqayq, jana tulizungumzia kuhusu mauaji ya Sallam ibn Abi al-Huqayq, yule mfanyabiashara aliyetoa mali yake na akaenda akawatia maneno yale makabila ya Ahzab, wakaja kumvamia Mtume sallam na masahaba wake Madina.
Yule bwana alipouawa, na jana tulieleza kisa chake, amarat yahudu alaihim Yusairan wa yuqalu Usairan, Mayahudi wakamchagua huyu bwana wakamweka ndio kiongozi wao wa kule Khaybar. Fasara hadha ar-rajulu ila Ghatafan wa ghayrihim yajma'uhum biharbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyotaja hawawezi wao kupambana kwa, akaenda kwa kabila la Ghatafan na mengineo kuwapa pesa kuwa waje wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa yuwazunguka kutia fitna. Akaenda huyu bwana kwa Ghatafan na wengineo awakusanya kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulitaja pia Mtume sallam alikuwa na majasusi wake ambao wamletea habari, na hili ni jambo muhimu sana katika nchi yoyote, ili ipate utulivu lazima kuwe na ujasusi ambao kazi yao wao ni kuangalia haraka za maadui zao, wasije wakavamiwa ghafla wakiwa hawajajipanga. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu fulani ashaanza tena haraka za kuleta fitna. Ni watu hawawezi kuketi kwa salama hivyo, keti watulia, lazima watie fitna kila mahali. فوجه عبد الله بن رواحة رضي الله عنه في 3 نفر، وذلك في شهر رمضان سنة 6 من الهجرة سرا. Mtume sallam akamtuma Abdullah ibn Rawaha na wengine watatu kwa siri katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 6. Fasala an khabari fa ukhbira bidhalika faqadima ala rasulillahi sallam fa akhbarahu al-khabar. Abdullah ibn Rawaha akaenda kujulia kuhusu hizi habari ni kweli, akaambiwa ni kweli. Akarudi akamjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yule bwana ni kweli awakusanya watu kwa ajili ya kupanga jeshi waje watupige. Fanadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajuza watu kuhusu hili jambo, kuwa nataka watu wende wakammalize huyo mtu, maanake aleta fitna sasa. Fantadaba lahu 30 rajulan, wakatokea watu 30 katika masahaba, fihim Abdullah ibn Unais radhiyallahu anhu, akiwemo katika wale 30 Abdullah ibn Unais radhiyallahu anhu wa arda. Wa amara alayhim Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, kisha akamweka amir Abdullah ibn Rawaha na watu 30, nendeni. Fakharaju ila Khaybar wadhālika fi shahri Shawwal sanata 6 lilhijra. Baada ya kuisha Ramadhan mwezi wa Shawwal, Mtume sallam akawatuma wakaenda Khaybar mwaka wa 6 mwezi wa Shawwal. Faqadimu ala Yusair ibn Rizam faqalu lahu, wakaja mpaka kwa huyu bwana Al-Yusair wakamwambia, nahnu aminun hatta na'rid alayka ma ji'na lahu, sisi tuko kwa amani sasa mpaka tufikishie hizi habari ambazo tumekuja nazo. Qala na'am wali minkum mithlu dhalika, na je mimi pia niko na amani mpaka mfikishie hizo habari? Qalu na'am, kubaliana kuwa hakuna mtu atamvamia mwenzake mpaka tufikishie hizi habari. Qalu inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'athana ilayka litakhruja ilayhi fayasta'miluka ala Khaybar wa yuhsina ilayka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutuma kwako mama ili uende kwake, ataka kukufanya wewe ndio kiongozi wa Khaybar na akufanyie wema, akuache hapa wewe ndio kiongozi. Fatamia fi dhalika fakharaju, huyu bwana akashikwa na tamaa, sawa basi kama ni hivyo twendeni. وفي رواية أخرى قالوا إنك إن قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم استعملك وأكرمك, wewe lau kama utawacha hizi fitna nenda kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, Mtume صلى الله عليه وسلم atakukirimu na atakukufanya wewe ndio kiongozi huku. Falam yazalu bihi hatta kharaja ma'ahu, wakawa mwambia maneno mpaka akakubali kutoka na wao waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja ma'ahu 30 rajulan min al-yahud, Wakatoka pamoja na yeye watu 30, ikawa idadi yao ni sawasawa na idadi ya masahaba 30 kwa 30 wakatoka. Fahamalahu Abdullah ibn Unais ala ba'irihi, Abdullah ibn Unais akamchukua akambeba huyu bwana Yusair katika ngamia wake, yani nyuma yake, wakawa pamoja. Hata idha kanu biqarqarati thibarin nadima Yusair ala masirihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walipofika hii sehemu Qarqarat Thibar, huyu Yusair akajuta, naenda kufanya nini sasa kwa mtume wao? Faahwa biyadihi ila sayfi Abdullah ibn Unais, akachukua upanga Abdullah ibn Unais ambaye yuko mbele yake, akauvuta ule upanga kama ataka kumvamia yule aliyempandisha katika ngamia wake. Fafatina lahu Abdullah fadafa'a ba'irahu wa qala lahu ghadran ay adu Allah. Abdullah ibn Unais akagundua kuwa huyu bwana ataka kunimaliza, akamsukuma ngamia wake, kisha akamwambia, wataka kufanya khiana adui wa Allah, si tumekubaliana tuna pamoja. Fadharabahu bisayfi, huku Abdullah na Abdullah ibn Rawaha na huku kwa Abdullah ibn Unais. Abdullah ibn Rawaha akampiga kwa upanga yule Myahudi. Faandarat ammatu fakhidhihi wa saqihi, alipompiga hivi akamkata paja lake huko, paja karibu lote likaenda mpaka huko chini kwenye mundi. Wasaqata Yusairun an ba'irihi wa biyadihi mikhrashun min shawhatin, huyu Yusair akaanguka kutoka juu ya ngamia akiwa ameshika fimbo kama bakora hivi. Fadharaba Abdullah faammahu, akampiga Abdullah ibn Unais ya kichwa, akampasua kichwa. Wamala kullu rajulin min ashabi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam ala sahibihi min yahud faqatalahu. Idadi ilikuwa sawa sawa 30 kwa 30, kila mmoja akapambana na mmoja. Wale Mayahudi wakauawa wote, hakubakia hata mmoja, wote wakamalizwa. Illa rajulan wahidan aflata ala rijlaihi, isipokuwa bwana mmoja akateremka akakimbia kwa miguu. Wajua Myahudi ni mwoga, alafu sasa ampata nafasi ankimbia, wewe utampata? Jamaa akafyetuka mbio huyo, asema qad a'jazahum shaddan, kwa ile mbio aliyokwenda hata masahaba alishindwa kumshika. Hiyo kimbia kabisa, ajua hapa kuna wana wenzangu wote wamemalizwa, mbakia peke yangu, akatifua mbio. Walam yuqtal min almuslimina ahad, ama upande wa Waislamu hakuuawa hata mmoja, wote walikuwa salama. Thumma aqbalu ila rasulillahi sallam, kisha masahaba wote wale wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum sallallahu alaihi wasallam qad najjakum Allahu min alqaumi adh-dhalimin, Allah amewaokoeni nyinyi kutokana na watu madhalimu. Wadaa Abdullah ibn Unais fatafala ala shajjatihi. Kisha Abdullah ibn Unais alikuwa mkubwa fimbo ya kichwa amepasuka. Mtume sallama akamtemea mate katika ile sehemu aliyopasuka. Falam tuqhi walam tu'dhihi, haikufanya usaha lile jeraha likabakia salama kabisa, wala hakuumwa tena. Lakini hapa kuna jambo nataka niweke wazi. Mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana baraka na ni dawa, lakini hili si kwa kila mtu. Ile ni vizuri sana, asije mtu mwingine akamwona mwenzake amepasuka akasema njoo nikuteme mate, utamtia germs wewe na bakteria, wallahi utakwenda kumua mwenzako. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardhani, katika alu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kuona huko mbele tutakapozungumzia vita vya Khaibar, kwa Ali bin Abi Talib atakapokuwa atakapotumwa na Mtume sallam kuwa amiri kule katika lile jeshi, alikuwa na maradhi ya macho, yale maradhi ambayo hutokea wakati wa vumbi jingi, maradhi ya macho.
Mtume sallama akaambia innahu yashku ainaihi, mgonjwa umwana macho Ali hawezi hiyo kazi unampa. Akamwambia mleteni, kaletwa. Mtume sallama akamtemea mate kwenye macho yake, yale macho yake akarudi sawa sawa, kana kwamba hajapatwa na yale maradhi. Sasa hapa nakupa akili yako timamu itumie. Kuna sharifu kama Ali ibn Abi Talib, mbona hakujitemea mate akapoa mpaka ametemewa na Mtume sallam? Ilikuwa iwaweza kama kweli mate yake ni dawa, angechukua akajipaka mate yake akapoa yeye, si Ali ibn Abi Talib. Kuna nani hapa asema ina Ahlul Bait alafu nasaba yake aishi kwa Ali ibn Abi Talib? Kama aishi kwa Ali ibn Abi Talib itakuwa vipi? So si Fatima ni mkewe radhiallahu anha. Sasa Ali ibn Abi Talib ndio baba yao wale wenyewe wale Ahlul Bait, na hakuweza kujitemea mate yeye mwenyewe akapona mpaka Mtume sallam akamtemea. Ah, waja wewe leo bwana una corona, sijui una kitu gani wewe, typhoid, vitu vingine vya ajabu ajabu. Hata umwambia mwenzako lete maji nikutemee mate, utamuua, utamuua hiyo khurafi. Hii mambo ya kikhurafi khurafi wacheni. Hakuna mtu bwana wadanganya ati mate yake yana baraka, mate yake hakuna tena, hakuna. Ni Mtume sallam peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala amempa hasa kwake yeye. Hatukuona sahaba yeyote baada ya kufariki kwa Mtume salama aenda kwa Abu Bakar amtemee mate, mbora katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Umar wala Uthman wala Ali radhiyallahu anhum ajma'in, wala yeyote katika Ahlul Bait an-Nubuwa. Hatukuona kitu kama hicho. Mmoja nyinyi mtaka kutuambia mna sijui kitu gani? Msiwadanganye watu bwana, mkaanza kuwatemea mate kwenye vidonda, mkasababisha vidonda kuzidi kuvimba, pengine mkasababisha watu mpaka kufa. Taratibuni, kama umekatika nenda zako hospitali, nenda kule hospitali ukatibiwe, ama utasomewa ruqya, asomewa ruqya. Lakini mtu akwambia wewe njoo tu mara moja tu nitakutemea mate utapo. Na kuna wengine usema akitemea mate chakula sijui chazidi. Ah, mchicha hiyo kama mtele. Ati akitemea mate chakula kile chakula kitazidi. Muongo huyo, hawezi mtu yeyote kufanya kitu kama hicho, ati kama vile alifanya Mtume sallam. Yale ni miujiza pia Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo usijiweke daraja moja sawa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama jana kama tulivyozungumza, Mtume sallam kuweka mkono wake juu ya mguu uliovunjika ukarudi sawa sawa, kisha wewe ukajifanya mvunjika mguu ama mkono, njoo hapa kafanya hivi. Muongo, huwezi kufanya chochote. Hile ni muujiza mpewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu katika daraja yake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hiki kikosi kikaishia kimefaulu katika mission yake, alhamdulillah. Kuna Sariyatul Khabati ambayo ndio tukio la pili leo nitalizungumzia, kisha tutaendelea kesho inshallah. Sariyatul Khabat. Al-Khabat ni majani ya mti yaliyoanguka, yaliyopukutika, imma kwa kuutikisa ule mti au upepo ukapiga ile majani yakaanguka chini. Kwa nini imeitwa Sariyatul Khabat? Kwa sababu tutaeleza hapa, masahaba katika hawa kikosi kilichotumwa walipata tabu na njaa mpaka wakawa wapika majani ya mti wa yala, majani yale ya kuokota majani mti, hata wajui mti gani, waokota yale majani wayatia kwenye bakuli ndio wala, kwa sababu ile njaa iliyopata hawana chakula. Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aba Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu aminu hadhihi al-umma fi 300 rajulin min al-muhajirin wal-ansar wa fihim Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardhah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kikosi chini ya sahaba Abu Ubaida yarhamukallah Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu aminu hadhihi al-umma min al-mubashirin bil janna.
Akiwa chini yake jeshi la watu 300, akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Liyarsudu 'iran liquraish mimma yali sahil al-bahr, waende kule wakavamie na wasubiri msafara wa Makuraish ambao uko katika pwani ya bahari. Waqad zawadahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jiraban min tamrin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa chombo kimejaa tende, ndio chakula chao hicho. Watu 300, chukueni hizi tende hizi ndio mtakula kienda huko. Waonaje mfano wewe unaambiwa haya bwana, utakwenda kufanya da'wa kijiji fulani, eh? Alafu shika hizi kilo 2 za tende ndio itakuwa chakula chako. Wewe una mtu wa leo atakwenda atakapiza tende enda akaoshwa kifua kiweke moto, yeye ataka ale viazi vya nazi, pizza, chapati nini. Akifika kule ale makuku ale nini, ndio yataka hivyo yeye. Tabu kidogo tu kwenye dawa akipata, aona kama amebebeshwa jabali, hataki apate tabu yeye. Hao wamepewa tende, lam yajid lahum ghayrahum, Mtume sallam hakupata cha kuwapa isipokuwa tende peke yake. Chukueni hizi tende, nendeni mtagawanya gawanya huko. Hata idha kanu bi ba'd at-tariqi faniya zaduhum, hawajafika huko wanakokwenda, chakula kishakwisha, zile tende wamezimaliza. Asikiliza hapa sasa. Faamara Abu Ubaida radhiyallahu anhu biazwadi al-jaysh fajumia fakana mizwadai tamrin, akaamrisha amiri Abu Ubaida kuwa kila mmoja kile alichokuwa nacho chake sasa katika tende alete. Wakakusanya kichombo hivi kidogo, tende zikakusanywa pale, akazichukua yeye kama kiongozi. Fakana yaqutuhum kulla yawmin qalilan qalilan, ikawa yeye ndio anayewagawanyia kila siku polepole kidogo kidogo, hata fania, pia hizi zikesha. Fakana yu'ti kulla rajulin minhum tamratan wahida, ikawa kwa masaa 24 akimpa mtu mmoja tende moja peke yake. Hiyo ndio chakula chako kuanzia asubuhi mpaka kesho tutakutana tena, tende moja tu. Wallahi, mtu ukianza kuwazungumza masahaba chunga sana. Hawa watu shekhe wamejitolea sana katika hii dini. Watu wamejitolea kikweli katika maisha. Mtu yala tende moja tu na yuko vitani, enda vitani, yuko njiani kwenye lile jangwa, ala tende moja tu peke yake, kisha ongezea maji juu, kisha amiri akwambia mpaka kesho tukutana tena. Leo watu wasema maskini bwana, mtu yala mara tatu yala. Ukiangalia kile tunachokula kwa mfano kwa kufuturu tu peke yake msikitini kile, hata masahaba pengine walikuwa hawapati kitu kama kile. Alhamdulillah, Allah sisi kwa udhaifu wetu ametufanyia wepesi sana mambo yetu katika hii dini, na ule wepesi kuna wengine pia wafeli katika ule wepesi waliofanyiwa. Kwa hiyo wakawa wapewa tende moja, fakanu yamusunaha kama yamassu sabi, ikawa ile tende moja ile wainyonya kama anavyonyonya mtoto yani. Thumma yashrabuna alaiha alma, kisha juu yake wano maji tu ndo basi. Fakanat takfihim yawmahum ila al-layl, ikawa ndio inawatosheleza tende moja mchana na usiku, yani tende moja mpaka siku ya pili ndo wala tende nyingine moja. Na katika Bukhari na Muslim, Jabir radhiyallahu anhu aliulizwa, wama tughni ankum tamra, basi tende moja itawatosha nini? Akawajibu, laqad wajadna faqdaha hina faniyat. Wajua, ukikosa ukiwa huna ile moja utaiona yatosha. Tuliona kuwa yatosheleza baada ya kuwa hakuna tena chakula, utakula nini? Hakuna kitu kingine. Falamma faniyat tilka tamarat allati kanat ma'ahum, pia hizo tende moja moja zikaisha, wakawa hawana tena kitu sasa kabisa. Sasa ni kikweli hakuna kitu. Wa huwa zaduhum alwahid, kile walichokibeba katika chakula ni hiyo tu pekee yake tende.
Laja'u ila akli al-khabati, wakaelekea katika kuanza kula majani, majani ya miti yale yanayoanguka ndiyo wala. Fakanu yadribuna al-khabata bi'isiyihim, ushachukua yale majani wayapiga piga, thumma yabullunahu bilma, kisha watia wanyunyiza maji, maanake akiwa makavu pia huwezi kuyamiza, kwa mwaga mwaga maji juu yake, wayaponda ponda, kisha wana maji juu yake, mwaga maji. Fayakulunahu, kisha wala yale majani ya mti wala, hatta taqarrahat ashdaquhum, mpaka midomo yao ikapasuka pasuka, hii midomo ikakatika katika. Kuna watu hata hawana shida yoyote, hawana shida yoyote, wamo umumu mijini mijini, pia wampasuka pasuka midomo, si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya marungi. Na jitu la marungi mpaka ukimwangalia hivi mdomo utafikiri waanza kupanuka kwa namna alivyokatika katika. Ya nini baba? Ya nini? Fi sabili shaitan, naenda kupiga magati wewe wala. Sasa kuna wengine wala kila siku wala kila siku madude yale wala, mpaka siku moja kupishana naye bridge pale, yapita katikati ya barabara, ewa, kisha kwenda huyo. Ukipishana naambia kila siku na mtu barabarani bridge pale, yuwatembea njia ya magari opposite, huyo Mungu kao shamtia uchizi, wala usiulize. Na naam, na mimi mujarrab, nishaona wengi wanatembea barabarani hapa kwa sababu ya kula madude. Hakufai bwana. Usije ukasema bwana masahaba wenyewe kula majani, majani ya mti wa kawaida kama mwembe vile nini hivyo. Wewe waweza kula majani ya mwembe yaliyoanguka anguka? Hawezi. Na alafu kimewapelekea huko. Qala Jabir radhiyallahu anhu, aqamna bisahili nisfa shahrin, tukabaki hapo nusu mwezi. Nusu mwezi hivi ndio wanavyokula. Faasabana ju'un shadidun hatta akalna alkhabat, tukapatwa na njaa sana mpaka tukala majani ya kuanguka ya miti. Fasummiya dhalika aljayshu jaysha alkhabati, jeshi la kula majani ya kuanguka ya miti. Walamma raa Qais ibn Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu, Sa'd ibn Ubada ana kijana wake aitwa Qais. Qais huyu alikuwa mrefu kweli kweli, jamaa mrefu kuliko yote katika jeshi, kushinda Umar radhiyallahu anhu. Na Umar alikuwa mrefu mkubwa, yeye alimpita urefu kama babake Saad ibn Ubada. Alipoona ile hali waliokuwa nao Waislamu, falamma raa Qais ibn Sa'd ma bilmuslimina min aljahdi waljuu', alipoona wapata shida na njaa, akaenda kwa kabila moja ambalo liko kule, waweza kufika kwao, akaenda kule. Qala man yashtari minni tamran bilmadinati bijazurin huna, nani ambaye ataniuzia mimi ngamia na mimi nitampa tende, lakini yeye anipe ngamia hapa, tukirudi Madina kule namkopesha, nitampa tende. Kataja kiwango kile cha tende. Faqala lahu rajulun min Juhainata man anta, moja katika kabila Juhaina akamuuliza, wewe nani kwani? Qala ana Qais ibn Sa'd ibn Ubada ibn Dulaym, akamtajia jina lake. Qala al-Juhani ma a'rafani binasabi, naijua vilivyo mimi nasaba yako, namjua baba yako na kujua wewe. Inna baini wa baina Sa'din khulla, babako Sa'd alikuwa sahibi yangu, tuna urafiki mimi na babako. Fabta'a minhu 9 jazair, akanunua ngamia 9 kwa huyu bwana, lakini kwa deni. Kullu jazurin biwasqin min tamr, kila ngamia mmoja wasq moja ya tamr, 60 sa'an, ambao ni pishi 60. Asaweza kupiga ile sa'an min tamr ngapi? Sa'an min tamr kilo 2.5 wasema hasa kilo 2.5 mara 60. Akamnunua yule ngamia ya tende. Wa ashhada lahu nafaran min as-sahaba, kisha wakashuhudia kikundi cha masahaba kuwa mimi nitamlipa huyu bwana, shuhudilieni. Wamtanaa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kwa Umar akamwambia mimi sishuhudilii hiyo biashara, sikubali Kwa nini? Waqala ma ashhadu hadha yadinu wala mala lahu, huyo chukua deni hana chochote kule, huyo hana kitu kuchukua madeni hapa na hana kitu kule. Wa innamal malu li abihi, ile mali ya babake si yake. Kijana haja kuchukua madeni hapa, kufika kule baba alipa. Mimi sishuhudilisha shahada kama mistaki hiyo. Umar akakataa. Faqala al-Juhani wallahi ma kana Sa'd liyukhniya bibnihi, haiwezekani Saad hawezi kumwachia hivi hivi mtoto wake asimlipie. Wa ara wajhan hasanan wa fi'lan sharifan, mimi naona huyu kijana afanya jambo zuri bwana, watu wana njaa, yeye wanuangamia watu wale. Walipokuwa wazungumza hili, fakana baina Qais wa Umar kalamun hatta aghladha lahu Qais alkalam, wakawa warudishiana maneno baina ya Umar na Qais, mpaka Qais ibn Saad akamtupia maneno mazito Umar. Umar akamnyamazia akamwacha. Wa akhadha Qais aljuzur, Qais akawabeba wale ngamia. Wewe si lazima ushuhudie bwana, watosha wale, nipe mimi ngamia, akawabeba. Fanahara lahum fi al-yawm al-awwal thalatha jazair, watu 300. Siku ya kwanza wakachinja ngamia watatu. Wa fi al-yawm athani thalatha jazair, siku ya pili akachinja watatu. Wana njaa watu, wana njaa, waja kula siku ngapi? Akachinjia watatu. Mpaka siku ya tatu akachinja watatu. Falamma kana al-yawm ar-rabi', ilipofika siku ya nne hakuna tena, ikawa yataka tena kwenda kuchukua wengine. Fanahahu Abu Ubaida radhiyallahu anhu, Abu Ubaida akamwambia basi basi, siende kuchukua wengine, tosha. Sasa hapa sasa, wa indama wasalu ila sahil al-bahr, walipofika sasa kwenye ule ufuko wa bahari, kule ufuoni pale, alqa Allah subhanahu wa ta'ala lahum hutan maitan min al-bahr, Allah akawaletea samaki nyangumi kwa ufupi, weli yule mkubwa akawaletea amekufa ufuoni. Mithla dharibi, sahaba huyu Jabir aeleza, asema mfano wake ukubwa wake ilikuwa kama mlima, yani kama mlima mdogo, ile mlima yule samaki alivyokuwa mkubwa. Yuqalu lahu al-ambar, hajulikana kama al-ambar, na ambar ni wel, nyangumi yule. Na hapa kulingana na maelezo katika Sahih al-Bukhari tuona Jabir radhiallahu anhu, huyu nyangumi anayezungumzia, nyangumi wako wengi, wako aina nyingi. Kuna wengine wote ni wakubwa kiukweli, wote ni wakubwa ukilinganisha na binadamu, kidude kidogo, lakini hawa nyangumi hawa waenda mpaka yule mkubwa kabisa, blue whale, kama sikukosea ndio mkubwa kabisa. Sasa hapa wanayemzungumzia ni yule mkubwa kabisa, blue whale. Mimi katika tafiti nimemwangalia huyu samaki kwa vile alivyoelezwa hapa, wasema huyu samaki akikamilika, huyu blue whale yule nyangumi yule, urefu wake wawa ni futi 100, futi 100 urefu yule, kisha uzito wake ni tani 200, 200 tons. Ule ni uzito, sijui elewa, si kilo, tani 200, elewa vizuri. Mnyama mmoja huyo ana tani 200, yani wasema ni sawasawa na ndovu wakubwa wa Kiafrika 33. Ndovu, ushamuona ndovu? Kuna wengine wana ndovu kwenye nini tu simu tu hapa na waishi Kenya, hawajamuona hata ndovu, na mtu aishi humo Kenya. Kikweli ndovu mkubwa yule aliyekuwa wa Kiafrika ni mkubwa, ukimwona na macho ni jikubwa lile dude. 33 wakusanye pamoja ndio nyangumi mmoja. Ndovu 33. Huyu mnyama atakuwa mkubwa kiasi gani? Na sauti yake yule mnyama wasema wakipiga, wana signal wao wapigana wale nyangumi wao kwa wao, yatembea kilomita 328. Kilomita 328, mwenzake akiwa kule yuamsikia ile kelele yake akipiga kwa kilomita. Na kila siku mmoja tu yuwala tani 4 ya chakula, tani 4. Sasa kama unajifanya wewe jua kula wewe, kuna wanyama wala bwana, yuwala tani 4 kwa siku, na Allah yuampa riziki yake kila siku wala tani 4, 4 tons.
Tena wale kama mfano wa vijikamba kamba vidogo vile, afungua domo wa meza, wa meza tani 4 kila siku. Sasa huyu samaki huyu nyangumi huyu, hakuna mnyama mkubwa duniani kama huyu. Allah akawaletea wale masahaba, hii ni zawadi, akatoka ufuoni. Lakini wakati ule hawajajua hukumu ya kumla yule mnyama anayetoka baharini akiwa amekufa tayari, sio kuwa amemvua, alikuwa tayari ashakufa, kaja ufuoni. Jabir radhiallahu anhu katika Sahih al-Bukhari yasema, يقول جابر رضي الله عنه فرفع لنا على ساحل البحر كهيئة الكثيب الضخم, yani tukaletewa katika ufuo wa bahari mfano wa tifu la mchanga kubwa, yani huyu nyangumi. Faatainahu, tukaja kule nyangumi. Faidha hiya dabbatun tud'a al-ambar, mara kumbe ni mnyama wa baharini aitwa nyangumi al-ambar. Faqala Abu Ubaida radhiyallahu anhu maitatun, huyu ni mfu, ni maiti huyu, tutakulaje sasa? Thumma qala la, kisha akasema la la la, bal nahnu rusulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi bwana tumetumwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sabilillah, na tuko katika njia ya Allah, katika jihad. Waqad turirtum fakulu, na sasa hivi mna njaa, mtakula nini? Kuleni. Faaqamu alayhi 18 laylatan, wakabaki pale siku 18. Yakuluna minhu, wala katika yule mnyama yule nyangumi, wala wakila hawammalizi, hata saminu, mpaka wakanona. Kwenye siku 18 bana, masahaba wakaanza kunona. Wasahat ajsamuhum, Jabir asema miili yetu ikapata siha, seafood, tukapata afya. Qala Jabir radhiyallahu anhu, walaqad ra'aytuna naghtarifu min waqbi aynayhi ad-duhna bilqilali, tulikuwa tukiteka mafuta yale dasam, mafuta yale kwenye ile skali ya jicho lake ile, tukijaza vyungu bwana kwenye lile jicho. Jicho lake yule lilivyokuwa kubwa, lau kama litachukuliwa liwekwe maji itakuwa ni kama swimming pool, wewe binadamu waogelea pale. Sikiliza, wanaingia wangapi? Asema wanaqtati'u minhu alfidara kaqadri thauri, tulikuwa tukikata mapande ya nyama jipande moja kama mfano wa ng'ombe ukubwa wake, tukikata hivi yatoka kama ng'ombe vile. Walaqad akhadha minna Abu Ubaida radhiyallahu anhu 13 rajulan faaq'adahum fi waqbi ainihi. Abu Ubaida alikuwa akishangaa, mbona hii dude kubwa, hebu njoni njoni njoni, akiwaita sengine kufanya mzaha, wajua watu kwenye safari, hebu njoni, hebu ingieni tuone mwingia wangapi kwenye ile jicho. Tukaingia watu 13, watu 13 kwenye lile shimo la jicho lile, wakaingia wakakaa pale ndani. Dude hilo, wajua hapa sasa hivi waweza kufikiria hivyo, ni kubwa lile jinyama, ni kubwa sana. Alhamdulillah aliishi nchi kavu, si tungekuwaje? Mtu akula tani 4 atatufanyaje? Si akaanza kugeukia watu tu. Lakini uzuri samaki huyu hata ana habari na binadamu, si kama papa. Na hata mwanzo ili jambo limekuja, hata samaki akiwa yuwala watu pia ni halali kumla. Na sije mtu kama kuna mmoja mmemsikia mufti wa kikhurafi, nafikiri ule si mzima, asema papa akiwa mdogo yualiwa, lakini akiwa mkubwa akiwa yuwala watu huyo haramu kumla. Sasa yuwala watu huyo la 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 la, hata akiwa yuwala watu pia naye yuwaliwa. Ukimvua wewe, ukimpata wewe mwanzo mle tu, akikupata wewe mwanzo basi adhamallahu ajrak, tutakuswalia tunaendelea, tutakuswalia salatul ghaib. Kwa Abu Ubaida akawa yuwaingiza mpaka wakafika watu 13 katika tundu la jicho tu. Wa akhadha dhil'an, sasa hii ndio kali. Abu Ubaida akasema hebu ngojeni tuchukue mbavu moja yake. Wakachukua mbavu wakaiweka hivi, ile mbavu ile wakaiweka. Asema wa akhadha dhil'an min adla'ihi fanasabahu, kaisimamisha ile mbavu hivi. Thumma nadhara ila atwal ba'irin, kisha akasema hebu tuangalie ngamia wetu mrefu kabisa ni upi? Akamwambia yule ngamia ndio mrefu, sio mlete. Faja'ala alayhi atwala rajulin, kisha akamchagua mtu mrefu kabisa, na hapa alikuwa nani? Qais. Qala fil jayshi famarra min tahtihi, Qais akapita kwa Kwa chini yake huku yuko juu ya ngamia, ampanda ngamia yuwapita chini ya ile mbavu. Wama massat ra'suhu, na kichwa chake hakikugusa ile mbavu ilivyokuwa kubwa, mpaka kichwa chake hakikugusa. Watazawadna min lahmihi wa shaiq, nyama walikuwa wakiichemsha kidogo na chumvi, ikishachemshwa kisha ikitolewa ikikaushwa, waweza kuila ile nyama njiani, haiozi, waichemsha pamoja na chumvi, ndio inaitwa washaiq. Walikuwa wakichemsha ile nyama, kikatakata, wakichemsha na chumvi, kisha wakiibeba safarini. Sasa wakati warudi sasa, wakabeba ile nyama wakaichemsha, wakaitia kwenye vyombo vyao, wakarudi zao. Thumma nsarafu ila almadina walam yalqau kaidan, hawakukutana na Quraish wala kukutana maadui, wakarudi zao. Wamefika kule, wametekeleza jukumu lao, wamerudi. Falamma atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhakaru dhalika lahu, wakifika kwa Mtume sallam wakamwambia, ah bwana, tuna visa huko, tumempata samaki mmoja hivi na hivi, akaanza kumsifia Mtume sallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, ile ilikuwa ni riziki Allah amewatolea akawaletea. Kisha akawauliza, fahal ma'akum min lahmihi shay'un fatut'imuna, mumbakisha bakisha angalau nyama yake na sisi pia tumuonje samaki. Na hili aliwaambia Mtume sallam ili roho zao ziwe baridi, kuwa mlichokula ni halali, hakina matatizo yoyote, kwa sababu mfu wa baharini yualiwa, hata samaki sio mvua yuafa akishaenda mpika nyumbani au mchinji, sio ni hivyo. Kwa hakuna haja ya kubandika stika halal kwenye samaki. Manake Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, namsikia nini sharitu moja kitambo azungumza, asema hawa jamaa bwana mpaka mwisho wakafikia kuandika ulba ya tuna dhubihat bitariqati islamia, yani ule tuna anchinjwa kwa njia ya Kiislamu. Wale wa baharini wale ni halali kula, si lazima uchinje. Yani wao waona wasipoandika vile jamaa hawatonunua, lakini inajulikana samaki yachinjwi. Qala Jabir radhiyallahu anhu fa arsalna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam minhu faakalahu, wakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu katika zile nyama, na Mtume sallam pia akala katika zile nyama walizozibeba. Hiki ndio kilikuwa kile kisa cha kikosi hiki ambacho tumekizungumzia hapo cha pili, Sariyatu al-Khabat. Bado kuna vikosi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivituma, ingawa tutazungumzia kikosi cha mwisho, Sariyatu Kurz ibn Jabir al-Fihri radhiyallahu anhu ila al-Uraniyin. Al-Uraniyin hawa Mtume sallam aliwatumilia kikosi cha jeshi, sababu walikuja hawa mabwana wakadhihirisha Uislamu, kisha wakapatwa na maradhi, wakamwomba Mtume sallam, akamwambia nendeni mkanywe katika maziwa ya ngamia wa sadaka na mikojo yake. Wakaenda wakanwa, wakapona, wakamuua mchungaji wa Mtume sallam, wakabeba wanyama wakakimbia, wakartadi, wakakimbia na wanyama wa Mtume sallam. Hawa tutakuja kuwazungumzia kesho insha Allah taala na kisa chao mpaka mwisho. Tukimaliza kisa hicho insha Allah biidhnillah taala, ndio tuingia katika